Karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii.
Ambayo ya sheria hii, basi atakuwa ametenda kosa.
Baada tu ya mrembo Sara kuweza kumtambulisha rasmi mtoto wake wa kwanza, tayari maex wa Diamond Platnumz wameanza chokochoko, wameanza kumwandama bibie Sara, wameanza kumchokonoa, na hii ni baada tu ya mzazi mwenza huyo ambaye ni Zari the Boss Lady kuweza kuibuka katika mitandao ya kijamii huko katika mtandao wa Snapchat.
Kwa hiyo pale atakapokuwa amebainika ametenda kosa, basi mamlaka kwa mujibu wa mkataba wa sheria na udhibiti, basi mamlaka husika itakuwa zinamwajibisha ili kuwafanya vyovyote vile, pamoja na mali ya mtu anapokuwa mali ni mali zile ambazo zinajulikana kabisa katika vyombo husika, lakini pia vyombo vile ambavyo vimehusika kubeba mali
Zari aliweza kuonekana akiwa pamoja na binti yake mdogo ambaye ni Tiffah Dangote, mtoto huyo wa Diamond Platnumz ambao aliweza kupata pamoja. Zari the Boss Lady aliweza kuonekana akiwa na huyo mtoto huku akiwa anatupa vijembe kwa Sara kudai kwamba yeye ndiye aliweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto wa kwanza.
kwa maana ya magari ya abiria ama magari ya ndio mali ambazo zinapokelewa.
Na huyo Tiffah Dangote, Zari alionekana akiwa kama vile anamchamba Sara baada tu ya Sara kuendelea kutendi katika mitandao ya kijamii kuweza kumtambulisha rasmi mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye waliweza kupata pamoja na mzazi mwenzake huyo Diamond Platnumz.
Yako. Kauli hii imetolewa na Mkurugenzi Mkurugenzi wa mawasiliano wa Mamlaka ya Udhibiti Usafirishaji LATRA Mjema Kamongo pamoja na mikurugenzi yake. Na katika suala la kupata maoni mbalimbali ya wadau kabla ya kuweza kudhibiti, Mamlaka ya Udhibiti Usafirishaji LATRA imeweza vikao mbalimbali na wadau.
Sasa maex wameanza chokochoko huko katika mitandao ya kijamii.
Lakini hapa wadau hao wameweza kukubaliana mamlaka Na sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini lakini na sheria za kipekee zinazosimamiwa na mamlaka, ikiwa ni pamoja na kifungu chake pamoja na kanuni ndogo zilizotungwa chini ya sheria hii.
Zari the Boss Lady ameweza kushare hiyo video anamtupia maneno ya kejeli Sara kuweza kumuonyesha kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye aliweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto wa kike wa kwanza ambaye ni Tiffah Dangote, na amedai kwamba Tiffah ndiye amefanana sana na baba yake huyo Diamond Platnumz. Huyu ni Zari ameanza sasa na kumekucha huko katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo ni wale wote ambao wananyanyasika kwenye kutoa huduma za usafiri zinazodhibitiwa.
Sara ameweza kutafuta baraa zito kwa maex wa Diamond Platnumz, na ex wa kwanza ambaye ameanza kumchamba, ameanza chokochoko kumrushia maneno ya vijembe ni Zari the Boss Lady baada tu ya kuweza kushare posti huko Snapchat akiwa pamoja na mtoto wake huyo Tiffah Dangote, huku akiwa anachukua video huko Snapchat wakimuonyesha Diamond Platnumz, huku mashabiki wakishangaa kile ambacho kwa sasa kinaendelea.
Kwa hiyo serikali ya ndani ya kati imetolewa makosa yake, au tuseme ametoa huduma ambayo sio makosa yake, huyo mtu anaweza akafutiwa makosa. Ila mfano mtu anakuwa amekutwa na kosa, sawa. Sasa mtu anakuwa amekutwa na kosa, ndipo mamlaka ya udhibiti inamwambia umekutwa na kosa sehemu fulani, kamwambie sehemu umetenda, unatambua na leseni na sheria nyingine inayofuata.
Zari pamoja na Sara majibizano makali, Sara kudai kwamba mtoto wake huyo wa kwanza wa kumzaa amefanana sana na baba yake Diamond Platnumz, tena ni wa kiume, na huku Zari the Boss Lady na yeye akidai kwamba yeye ndiye wa kwanza kumpatia Diamond Platnumz mtoto wa kike ambaye amefanana sana na baba yake huyo Diamond Platnumz.
Mathalan, tena kosa kwenye reli, mtu atakuwa anatoa warning kwamba umetenda kosa. Unaona, kama dereva unatakiwa pengine hajatumia airbag, lakini reli na sheria zingine ambazo zinasimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini wazingatie sheria pamoja na kanuni ambazo zimetungwa chini ya sheria hii, kwa sababu Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini imejikita zaidi kwenye kutii kwa sheria bila shuruti, na ndio ili kwamba visiwa vyetu tuweze kupata udhibiti ulio bora, lakini kwa nini tunadhibiti?
Hii imeendelea kupamba moto katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akivutia upande wake, Sara akivutia upande wake na huku Zari akivutia upande wake. Sara kudai kwamba yeye ndiye mwanamke wa kwanza ambaye aliweza kupendwa sana na Diamond Platnumz miaka 15 iliyopita, huku Zari the Boss Lady na yeye anadai kwamba Diamond Platnumz ni mzazi mwenzake na anaendeleza kumpatia mtoto wa kwanza wa kike ambaye ni Tiffah Dangote. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Zari pamoja na Sara kumekucha wameendelea kurushiana maneno makali katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akidai kwamba mtoto aliyemzaa ndiye anayefanana sana na baba yake kuliko mwenzake.
Kwa ajili ya kulinda usalama na kuwa salama tunapotumia vyombo vya moto. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuwa salama, na panapokuwa salama basi na.
Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.